Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa najuzana news ambazo zimeenda kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, naweza nikasema na kuumiza kichwa kwa kiasi kikubwa sana. So moja kati ya issue hii bwana, ikiwa inamuhusu direct celebrity kutokea hapa 255, lakini pia na familia yake ambayo ipo kipande cha South Africa pale 257, ambaye huyu bwana amekuwa akimake headline kila siku kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikimface kila siku. So bwana, siku chache zimeweza kupita, naweza nikasema ni siku moja tu baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuonekana kwamba yupo kipande cha South Africa pale na yupo nyumbani kwa Zari the Boss Lady baada ya kuweza kumfanyia surprise nzito sana ambayo hii of course imeweza kushtusha watu wengi sana kwa sababu hawakutarajia pia kuweza kumuona pale kwa Zari the Boss Lady. Even Zari the Boss Lady mwenyewe hakutarajia kuweza kumuona Diamond Platnumz kama anaweza kafika hapo, na hii ni kutokana na kwamba bwana ni si takriban kama siku 7 hivi zimeweza kupita baada ya mtoto wake Tiffah ambaye huyu aliweza kumpata na Zari the Boss Lady, kwa sababu kipindi ambacho walikuwa na date back in the days, Diamond Platnumz kipindi yuko kwenye mapenzi naweza nikasema na Zari the Boss Lady, waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So Tiffah bwana ilikuwa ndo siku yake ya kuzaliwa ambayo of course imepita siku kama 7 hivi. So Diamond Platnumz hakuweza kufika siku ile ya tukio kipande cha South Africa kuweza kumsupport mtoto wake kwa kuweza kuzaliwa na vitu kama hizo. So siku ya jana bwana aliweza kuonekana yupo kipande cha pale South Africa, na of course mambo mengi sana aliweza ku rise up na watu wengi waliweza kuongea vitu vingi sana kutokana na scenario ile ambayo imeweza kutokea kipande cha pale. Lakini kuna jambo jipya ambalo hili limeweza kuibuka kutokana na video ambayo ikimuonesha Zari the Boss Lady akiweza kuzungumza of course maneno mengi sana akiweza kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa akimappreciate sana, na yeye anapenda kutumia jina la baby daddy akimaanisha kwamba ni baby wake kutokana na kwamba ameshawahi kudate naye, lakini kwamba ni daddy kutokana na kwamba ameweza kufanikiwa kupata naye watoto ambao ni Tiffah na Nillan. So ujumbe ambao ameweza kuweka ulikuwa ni mahususi kabisa kiudedicate kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye huyu bwana amekuwa kwenye mahusiano several times na right now bado kwenye mahusiano, lakini kwa reaction ya Shakib ambayo aliweza kuifanya ndio ambayo imeweza kuzua haya mambo kuweza ku rise up. Na hapo bwana Zuchu ameweza kupata kitu kipya kutoka kwa Zari the Boss Lady baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo anamkubali sana baby daddy wake, na huyu baby daddy wake anayemzungumzia basi ni Diamond Platnumz ambaye of course na anamkubali. Kwa nini? Kwa sababu ya mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, lakini pia uwezo wake mkubwa sana wa kifedha alionao, lakini pia ukiachana na hivyo ustaa ambao yuko nao Diamond Platnumz ndio ambao unazidi kumchanganya sana Zari the Boss Lady na kuweza kujikuta bwana so many times akitamani sometimes kutaka kurudiana na Diamond Platnumz. That's why ukiona bwana katika ujumbe huu ambao ameweza kudedicate ya kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimfeel baby daddy wake na akimkubali kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kimeweza kumpa wivu mkali sana Zuchu na kuweza kumfanya pia Zuchu kuweza kujisikia vibaya, na hii kuweza kuhisi kwamba kuwepo kwa watoto wawili kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ambao wanaitwa Tiffah na Nillan kumekuwa kukimfanya pia Zari the Boss Lady kuweza kutumia kama ndo fimbo hivi ya kutaka kumwattack so many times Zuchu, au kutumia kama ndo njia ya kuweza kumwattack so many times Zuchu, kwa sababu maneno ambayo ameweza kuzungumza bwana yamekuwa ni hashi sana, na akiweza kuonesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa so proud na Diamond Platnumz na amezidi kumappreciate kila siku. That's why kwenye video bwana ambazo of course zimeweza kuonekana wakiwepo pamoja, lakini pia wakiwepo na watoto wake, na reason kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kufika pale kipande cha South Africa kwa Zari the Boss Lady, ikionyesha kama vile amekwenda kutaka kusupport ile b-day ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, lakini pia kuendelea kujoin up na watoto wake na kuendelea kucreate ile chemistry ambayo ni nzuri, waendelee kuona kama vile baba yao pia amezidi ku appreciate na kuendelea kuwakumbuka kila siku, kwa sababu ya harakati za kimuziki pia zimekuwa zikimtinga sana Diamond Platnumz. Tumekuwa tukiona ratiba zake zimekuwa ni ngumu sana, yuko na shows nyingi sana. Tumeweza kuona ametoka kuperform Barcelona, ameenda Italy, lakini pia ameenda France, lakini pia ukichana na hapo amekwenda kuperform pia Dubai na sehemu zingine nyingi sana ambazo ametoka kuperform. So hizo zote zinaonyesha kwamba ratiba yake pia imekuwa very tight, na hii imezidi kumfanya pia kujikuta kwamba anakuwa anashindwa pia sometimes kwenda kujoin up na familia yake kwenye incidents kama hizo ambazo zimetokea kwa wakati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
Kwa sababu Hot Data 24 tunakupa kitu ambacho roho inapenda. So imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo of course limemfanya Zuchu kuweza kureason sana katika akili yake na kuweza kuona kwamba kweli anahitajika kuweza kuongeza nguvu kubwa sana kuweza kumcommand Diamond Platnumz na kuweza kumuomba kwa namna yoyote ile aweze kumpatia watoto na yeye, lakini pia waweze kuoana kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa so many times akiweza kumpromise Zuchu kwamba atampatia watoto, lakini pia ataweza kumuoa na vitu kama hivyo, lakini siku zinazidi kwenda, lakini pia miaka inazidi kwenda na umri bwana unazidi kukata, kitu ambacho of course kinazidi kumpa hofu kubwa sana na Zuchu, kwa sababu akiangalia ustaa ambao yuko nao Diamond Platnumz, financially yuko free, ana maokoto mengi sana, na akiangalia sentensi ambazo mtu kama Zari the Boss Lady amekuwa akiziongea juu ya Diamond Platnumz zinazidi kumchanganya zaidi na kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba muda wote pia wanaweza karudiana, kwa sababu hawa tayari ni wazazi wenza, na of course kuna opportunity kubwa sana kutokana na kwamba Zari the Boss Lady ana mpenzi wake Shakibu, lakini Shakibu anaonekana kama vile analelewa na Zari the Boss Lady, na hii ni kutokana na pia na msemo wake ambao ameweza kuongea kwamba ni kitu gani ambacho anakileta mezani, kwa sababu inaonekana Shakibu hakuna chochote ambacho anakuwa anakifanya mezani kwa kuweza kuleta pale na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kinazidi kuzua doubt kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba huenda pia Shakibu analelewa kwa namna moja au nyingine na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekwenda viral sana na kuweza kumuumiza sana Zuchu, lakini pia nakuwa ni gumzo sana kipande cha mitandao ya kijamii kwa maneno makali ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anayaongea kuweza kudedicate kwa Shakib, lakini pia kwa mbali akaonekana pia yanamgusa pia Zuchu kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimuappreciate huyu ambao wameweza kushare, naweza nikasema mapenzi ambayo si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na kadri anavyozidi kuexcel na ndivyo ambavyo anazidi kukubalika zaidi Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini pia na Zuchu, kwa sababu wote wamekuwa wakipigania penzi kutoka kwake, mwingine akiwa ni mzazi mwenza, mwingine akiwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.